Ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi kusoma darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, kijiji kizima, na wanafanya mtihani, mnaambiwa hakuna aliyechaguliwa. Baada ya utekelezaji wa dira, hapa tulipo sasa, hakuna kijiji kimoja kinachotokea wanafunzi wanamaliza darasa la saba wote na hakuna aliyechaguliwa. Imeshafutika kabisa. Kwa hiyo tumetoka upande mwingine na tukaenda upande mwingine kabisa. Kabla ya dira, ukiwa hapa Dodoma kwenda mkoa wowote wa jirani na kwenda upande wowote mpaka pembeni mwa nchi hii, ilikuwa hakuna uelekeo wowote ambao unaweza ukatoka hapa ukaenda kwa lami mpaka mkoa jirani na ukaenda kwa lami mpaka pembezoni mwa nchi. Lakini hivi tunavyoongea, baada ya utekelezaji wa dira miaka 25 iliyopita, unaweza ukatoka kwa bajaji upande mmoja wa nchi hii ukaenda upande mwingine bila kufuta vumbi viatu vyako. Na naomba niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi hili, jukumu hili la uandaji wa dira itakuwa na ushirikishaji mkubwa na ushirikishaji mpana wa wadau, na niwaombe vijana wajitokeze washiriki kwa upana, kwa wingi wao wote kwenye dira hii ya miaka 2025, kwani ni dira yao na ni dira ambayo inajadili hatima ya maisha yao na nchi yao katika miaka mingine 20 na 25 ama na zaidi ambayo itatengenezwa kwenye dira hiyo inayokuja.
Jambo la tatu muhimu sana ambalo ni muhimu likazingatiwa na wataalamu wetu ni elimu, na hususan elimu ya sayansi, ufundi na ufundi stadi, utafiti na maendeleo na ubunifu, ili kukuza ujuzi na uwezo wa nguvu kazi ya taifa letu. Jambo la nne kwa fikra yangu ni namna gani tutavutia na kuasili teknolojia ili kukuza tija katika sekta zote za uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuingia ubia wa kimkakati ili kuiwezesha Tanzania kuwapita washindani wetu katika kipindi kifupi, wenyewe wanaita leapfrogging. Jambo la tano ni kubaini kiuhalisia rasilimali zote zitakazohitajika kuwezesha utekelezaji makini na si utekelezaji wa mazoea wa dira mpya na mipango, na kubainisha mfumo thabiti wa ufuatiliaji na tathmini kwa kuangalia vigezo mahususi vilivyowekwa au vitakavyoweka, key performance indicators. Na jambo la sita ambalo ningeshauri ni kwamba timu zetu ni muhimu kujifunza kutoka katika nchi zilizofanikiwa kuendelea kwa kasi kuanzia miaka 1960 na hususan zile za Asia. Vile vile waangalie namna nchi zilivyojikwamua kutoka katika kitanzi cha uchumi wa kati, wenyewe wanaita middle income trap. Uzoefu unaonyesha nchi nyingi aidha zinaganda kwa muda mrefu katika uchumi wa kipato cha kati au hata kurudi nyuma. Kwa hiyo inatupasa tuangalie nini kiini cha hali hiyo na namna gani dira yetu mpya 2050 itasaidia kutuvusha kwa kishindo kutoka katika hatua hii tuliyofikia hivi sasa.
Chimbuko la maandalizi ya Dira 2050 yametokana na moja, kuelekea ukomo wa utekelezaji wa Dira 2025, na la pili, kuendeleza mafanikio yaliyofikiwa kutokana na utekelezaji wa Dira 2025, na tatu, uhitaji wa mkakati utakaowezesha nchi kunufaika na maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia yanayoendelea kuibuka duniani. Hapa tunazungumzia masuala kama vile uchumi wa buluu, matumizi ya roboti, biashara ya hewa ukaa. Na la nne ni uhitaji wa mkakati utakaoainisha ajenda ya maendeleo ya nchi Na mikakati mingine ya kikanda na kimataifa, ambapo Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 itahakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuoanisha ajenda yake ya maendeleo na ajenda na mikakati ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya Dira 2050 yanajumuisha tathmini ya utekelezaji wa Dira 2025. Tathmini hii ni muhimu katika masuala yafuatayo: kuainisha mafanikio, hatua za utekelezaji na changamoto zilizojitokeza kipindi cha utekelezaji wa Dira 2025. Matokeo ya tathmini kuwa msingi wa maandalizi ya Dira 2025 na nyenzo za utekelezaji.
Dira mpya itakayoanza kuandaliwa baada ya uzinduzi tunaofanya leo inategemewa kuakisi maono, matamanio na mitazamo ya Watanzania kuhusu mustakabali wa nchi yetu katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Napenda kutumia fursa hii kusisitiza wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi na diaspora ya Tanzania pamoja na wadau wote wa maendeleo kutoa ushirikiano kwa timu ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 pale mtakapohitajika kufanya hivyo. Na waomba muhakikishe mnatenga muda wa kutosha na mtoe taarifa sahihi ili uchambuzi utakaofanywa na wataalamu hawa uwe halisia na toshelevu.